Kabla sijazungumza mambo mengi, ninahitaji nizungumze vitu viwili ambavyo vimetokea hivi karibuni.
Karibu.
Cha kwanza, sisi kama Chadema, gari letu, gari la matangazo, kama ambavyo mnajua, siku mbili zilizopita lilichomwa moto kule Chato, na baadaye kufanya uchunguzi wa kina tuligundua kama mkuu wa wilaya ambaye ni Deus Katwale ndo alihusika na jambo hilo, na amekuwa mhalifu wakati wowote, hana tofauti kubwa sana na Sabaya. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya ni mwendelezo. Amekuwa amewekwa gerezani kwa muda mrefu kwa makosa mbalimbali, lakini sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mhalifu haachi uhalifu. Kwa hiyo ameendeleza kufanya uhalifu huo, amechoma gari la Chadema, na jana nimetweet nimesema, na leo ninasema hawa ndio watu ambao wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na wahalifu. Jambo jingine la kusikitisha sana, nimepokea taarifa kwamba katibu mwenezi wa kata ya Makanyagio jimbo la Mpanda, ndugu yetu amekatwakatwa mapanga na vijana wanaozaniwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Anaitwa Mapambano Adamu Kamaka, katibu mwenezi wa kata ya Makanyagio jimbo la Mpanda, amevamiwa na kukatwakatwa mapanga na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mpaka hivi sasa tunazungumza, yupo ICU hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, anapambania uhai wake. Huenda asifike asubuhi akawa tayari ameshakufa,
Jamani.
na hali yake ni mbaya. Amefanyiwa hayo yote kwa sababu ya kuwa mtetezi wa wananchi wa kata ya Makanyagio. Amekuwa akiwasemea sana wananchi, lakini CCM ameshindwa kujibu hoja kwa hoja, wamejibu hoja kwa mapanga. Hiki ndicho Chama cha Mapinduzi, na tumezungumza na viongozi kwamba hatuna muda wa kulia tena, hatuna muda wa kuongea mambo mengi. Sasa hivi yani tunapata wakati mgumu sana. Chama cha Mapinduzi tumewachukulia kama binadamu wakati wote, lakini hawa Chama cha Mapinduzi sio binadamu, hawa ni wanyama. Yaani kama tunahisi tunadili na binadamu wa Chama cha Mapinduzi, hawa ni wanyama, kwa sababu wamefikia kiwango cha kuona damu ya binadamu ni kama damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya sungura. Wanaweza wakakata mtu mapanga wakati wowote, wanaweza wakachoma gari la Chadema wakati wowote, lakini thamani ya hoja ya binadamu haiendani na uhai wake. Unawezaje kukatisha uhai wa mtu kwa sababu mtu amekuzidi hoja? Kwa kweli inaumiza sana. Wakati mwingine huwa naona hakuna sababu ya kuzungumza sana kuhusu Chama cha Mapinduzi, ni bora tukaenda kwenye hatua inayofuata. Watakalofanya ni vema tukawalipa kwa kile kile ambacho wamefanya. Hatuwezi tukalipa kwa goti la Mungu na maombi wakati wao wanakusudia kuua. Mtu aliyekutolea panga anataka kutoa uhai wako, unyooshe mikono kwa Mungu useme, Mungu nashukuru ametoa panga, naomba uniepushie dhana hii, wakati anaweza kalinyosha likakufikia na likakumaliza. Kwa hiyo ni wakati mwingine ni vema tukadili nao kadri ambavyo wanakavyokuja, ili washike adabu na wajue kama na sisi tumechoka kile ambacho wanakifanya. Haya yote yanayofanyika, jeshi la polisi lipo. Kama ambavyo gari ya Chadema imechomwa, polisi wanasema gari la Chadema lilikuwa bovu. Usishangae huyu aliyokatwakatwa mapanga leo, kesho polisi wakasema alikuwa amelewa, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, lakini sasa kazi ya jeshi la polisi ni kutisha raia na mali zao. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunazungumza hapa Twitter, lakini ndugu wa mawazo, ndugu wa mwenzetu ambaye wa Kamaka ambaye amekatwakatwa mapanga, wako nje ya hospitali wakisubiri ndugu yao waone kama ataamka au atanyamaza milele. Ana familia, ana watoto. Hii ndiyo zawadi aliyopewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine tunatesa watu kwa makusudi kabisa, watu wanashindwa kulala usiku huu.
Mkewe ameshindwa kulala usiku huu na familia yake kwa sababu ya kupigania uhai wa ndugu yao. Hivi akifa usiku wa leo CCM anafaidika na nini? Ni kweli alikuwa anapigania wananchi, katiba inamruhusu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wanataka kuua ili wampoteze kabisa, wasisikie hoja zake. Kwa hiyo kama CCM wamefikia kiwango hiki, mtu akitoa hoja nzuri wanataka wakatishe uhai wake ili hoja zake zisisikike tena. Hakuna haja ya kuitwa CCM chama cha kisiasa, kilitakiwa kifutwe jana, sio leo. Tundu Lissu alipigwa risasi kwa sababu aliwazidi hoja Chama cha Mapinduzi. Beni Saanane amepotezwa kwa sababu amewazidi hoja Chama cha Mapinduzi. Mawazo aliuawa kwa sababu amewazidi hoja Chama cha Mapinduzi. Chama ambacho hakiwezi kujibu hoja kwa hoja hakistahili kuwa chama cha siasa. Kwa hiyo kama Watanzania wanadili, wanajua tunadili na CCM kama chama cha siasa, na wanafanya hivi ili kututisha, kutuogopesha watu wengine tuliobaki. Wameua, lakini bado tumesimama na msimamo wetu ule ule. Wamefunga, lakini bado tupo na msimamo ule ule. Dada Maria, yaani inaumiza sana, sijui hata nizungumze nini nikaeleweka usiku huu wa leo, na sidhani kama nitakuwa na maneno mengi, sidhani kama nitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza wakati kuna mtu yupo ICU anasubiri kufa kwa sababu ya kukatwa na Chama cha Mapinduzi.
Pole sana.
Kiukweli hatua ambayo tumefikia, tutajitetea kwa nguvu tulizo nazo. Mwenyezi Mungu atatupokea pale endapo tutakufa kifo ambacho kinastahili. Damaria, sidhani kama naweza nikaendelea kuzungumza kwa leo.